Katika kuhakikisha jamii inatumia mbinu sahihi za utatuzi wa migogoro, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imetoa uelewa kwa wanajamii kutoka shehia mbalimbali za Unguja juu ya mbinu sahihi za utatuzi wa migogoro hiyo pale inapotokea katika jamii kupitia mkutano maalum wa kijamii. Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa kituo cha sayansi skuli ya Jang'ombe mjini Magharibi Unguja. Mratibu wa miradi ZAFELA Bi Rufea Khamis Juma amesema wakati akikaribisha washiriki wa mkutano huo kuwa ZAFELA imeona kuna haja ya kukutana na wanajamii katika kuwapa elimu ya misingi bora ya kutatua migogoro, na hapa anaeleza.
Ni mafunzo ambayo ya kutatua migogoro katika jamii, na leo hii tumekutana na wanajamii na pamoja na kusambaza kile kitabu ambacho tulikizindua cha haki ya mwanamke kwa mujibu wa Kiislamu. Leo hii tukaona tukutane ana kwa ana kwa ajili ya kufanya mafunzo mafupi kuhusiana na kile kitabu, lakini ni namna bora ya utatuzi wa migogoro katika jamii.
Ameeleza kuwa matarajio yake juu ya mkutano huo ni makubwa kwa wanajamii, kwani anategemea wawakilishi waliofika hapo watapokea vyema elimu hiyo na wao watasaidia kufikisha jamii ili kwa pamoja waweze kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Tumechukua wanajamii ambao watawakilisha wanajamii wenzao, na hatua ambayo tumefikia, tuna imani kwamba ile elimu itafika kwa sababu tayari na wao wako tayari kuja kuvipata vitabu ili kuelimisha katika jamii. Lakini pia wawakilishi wa hapa leo wa jamii wamekuja na kutuahidi kwamba watataka msaada zaidi wakati unapotoa elimu. ZAFELA kama ZAFELA na yao ijumuike katika utatuzi wa elimu. Kwa hiyo imetupa imani kubwa kwamba hii elimu itafika.
Bi Rufea amewaomba wanajamii kuendeleza kutoa ushirikiano na asasi za kiraia zinazopigania haki zao za msingi.
Ili kufikia lengo, wanajamii na wanatakiwa kuonyesha sapoti kubwa na asasi za kiraia ambazo zinapigana kwa ajili ya kupatikana kwa haki, hasa hasa kwa wanajamii ambao ni wanyonge. Kwa hiyo tunaomba wanajamii watupe mashirikiano makubwa, na pale wanapopata wanajamii wachache ambapo wanapopata elimu, tunaomba elimu hii ifike kwa jamii nzima.
Kwa upande wao, wanajamii wameshukuru Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kwa kuona kuna umuhimu wa kuwashirikisha na kuwapa elimu itakayosaidia kutatua matatizo yote yanayoikabili jamii.
Leo kupitia ZAFELA tunawashukuru sana kwa kutupa elimu hii, na elimu hii na imani kwamba tutaifikisha katika jamii yetu.
Wakati huo huo, mmoja wa wanajamii hao amewaomba ZAFELA kuandalia vitabu kwa watoto wadogo ili wapate msingi mzuri wa malezi ya Kiislamu.
Na hayo malezi yanaanza chini. Tukichukua watoto wetu sasa hivi hawasomi chuoni, wanaenda skuli tu, hawana dini, hawana imani ya dini, hawajui dini yao inasemaje. Haya watayatekeleza vipi wakati hawana ujuzi nayo? Kwa hiyo ilikuwa hichi kimetarget waliokuwa wako tayari sasa. Je, wanaokuja ambao ndio wengi? Kwa hiyo inahitaji ZAFELA muingie kwenye tarbiyatul Islamia, kije kitabu cha malezi kuandaa hawa watekelezaji ya haya, kwa sababu humu kinachotekelezwa kwa yule ambaye ana ufahamu ni mjuzi.
Mkutano huu umetayarishwa na ZAFELA kwa kushirikiana na CAS Tanzania. Samira Mbaruk wa ZAFELA TV.